On the areas of decisions. Na ni vizuri pia ukajiulize, by the way, kwa sababu nakuanga katika mambo ya Mungu na pia natumika, ni uamuzi nilifanya kumtumikia Mungu ama ni kitu tu nilijipata ninafanya nikaendelea katika mazingira ambayo nilijipata? You know these things happen, eh? And you are waiting for the results. Na pia unangoja sometimes Mungu akulipe kwa vile ambavyo umekuwa ukifanya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi hapa wamefanya decision ya kumtumikia Mungu? You have ever sat down and make a decision. Sasa mimi nimeamua, I want to serve God. Deeply in your heart that it is a meeting that you call yourself. I want to serve God. This is a decision that I've made. Or you have sat down and make a very strong decision. I want to live a prayer life. I want to be a prayerful person. I have decided from today, I want to live a holy life. The kind of life that you are living is not opportunity only, but it's also a decision. Ismail, ni uamuzi ulifanya. Kwa sababu wakati ambapo unafanya kitu bila uamuzi, mambo ambayo inafanyika ni kwamba kitu ikitokea ya kukuzuia kufanya hivyo, unaweza ukaacha. Kwa sababu si ati ni vile tu kuna gap. Bwana asifiwe sana. Ni vile tu kuna gap. Sasa for example nitumie Ismail kwa sababu hapo hapa karibu na mimi. Si unaona ile kazi anafanya hapa. Anaweza kuwa ndani yake hajafanya uamuzi ya kufanya hivyo. Anafanya hivyo kwa sababu labda alipewa kamera. I'm using an example. Anafanya hivyo kwa sababu ako available leo. Anafanya hivyo kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kufanya. It is not a decision in him. So ni kumaanisha Morris akikuja hapo na aendelee na hiyo shughuli, Ismail kuna uwezekano wa kufanya nini? Ya kuacha. So it was not a decision. Hallelujah. I think you understand what I'm saying. It is not a decision. A decision made inakusaidia kutetea kabisa kile ambacho uliamua kukifanya. Hata kama unapata opposition na kana namna gani, you push. You keep moving because it's a decision. Whatever thing that I'm doing is a decision that I have made to do. I am not doing what I'm doing because there's no one else to do. I am doing because it's an opportunity that God has given me, and I have decided to use that opportunity to serve God. Bwana asifiwe sana. Sasa upande mwingine kama Mama Diana pale, kazi ambayo anafanya hapa ya ushering, halafu anasema labda ni vile mimi nafanyaga kazi ya kwa sababu hapa kwa church hakunanga ushers wengi. Mimi naweza acha hii kazi kwa sababu hakuna watu wengi wa kuifanya. That is very different from I decided to serve God in this department, in this line, in this way. No matter what comes on my way, I will continue doing. Amen. Paul said in the book of 2 Corinthians, if you can begin from there, chapter number 12 and verse number 13. And the Holy Spirit has been teaching us a very important thing on that sermon, whereby we need to understand what comes in the mind of a believer when the decision is made. The Bible says, for what is it in which you are inferior to others, except that I myself was not burdensome to you? Bwana asifiwe sana. It's a very heavy statement. Paul was trying to explain to this church that the support that you give to me, the things that you give to me, it is good to understand that I am not serving based on the support that I see from you. And if at one point or the other I am a burden to any one of you, then forgive me. Because what I'm doing is a decision that I made. So even if you are not where I am, you cannot stop what I'm doing.
Because whatever I am doing, I am doing it persuaded by the Holy Spirit, and it's a decision because I know where we met with Him who gave me the burden. So if at any point I become a burden to you, you can quit. But what I'm doing, I will continue doing. Hallelujah. That's how strong the decision carries you. There are people that can even stay a week without doing anything. Do you know God does not expect the offerings or the sacrifices from you only on Sunday? I hope unaelewa hivyo. Sio siku ya Jumapili peke yake Mungu anatarajia dhabihu zako. Anataka dhabihu zako Monday, anataka dhabihu zako Tuesday, anataka dhabihu zako Wednesday. So if you have not made a decision that this is what I will be doing for God, not in days, but in my life. So which means day or night. Angalia vile Joshua alisema, I and my house. That's a decision. Ambaye alikuja akaambia watu, now you can decide for yourself. You can do what? Decide. I know you have been serving God, but yet not from the point of decision. I know you have been following me, but yet not from the point of decision. I know you have been seeing the things that you have been doing for God, but you know what? You have not been receiving the result. Why? You are not doing it from the point of decision. You have been expecting so much from God because you think you have been doing so much for Him. But you know what? Whatever you have been doing is not from the point of decision. That's why if anything comes, you can quit, you can murmur, you can complain, you can argue, you can fight. Because fight comes when there's no decisions. That's why Paul said, why is there divisions amongst you? Have you not decided? So if there's no decision, the argument comes, the fight comes, quarrels arise. Hallelujah. Because everybody maybe is trying to do like any other person. Do you know you can live to copy? Hata unaweza ishi kucopy kile ambacho kinafanywa na watu wengine na wewe unafanya. Huyu aliimba na hivi na wewe unang'ang'ana. Huyu anahubiri hivi hivi na wewe unang'ang'ana. You are just copying things. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Do a decision. Make a decision that I want to serve God. The second book, let's jump the next chapter. No, we go back, chapter number 11 and verse number 12. The same book, 2 Corinthians. Kuna kitu kingine ambacho Mungu Paul anasema hapa, very strong. Chapter 11 and verse number 12. 2 Corinthians 11:12. 2 Corinthians 11:12. Anasema strongly with a very big confidence that what I do. Do you see that statement? It's very powerful from the point of decision. What I do is not a mistaken identity. I know what I'm doing. And I know the reason why I'm doing so. So what I do, I will also continue doing. It's not seasonal. Hey, hallelujah. Sifanyi kwa sababu hakuna mtu mwingine anafanya. Sifanyi kwa sababu nimepatiwa nafasi ya kufanya. Sifanyi kwa sababu tuko na nyinyi. Sifanyi kwa sababu niko hapa. Ni vizuri muelewe what I do, I also continue doing no matter the price. Because it's a decision. And the reason why I'm doing so is because I know there are many people who are trying to get the position that I stand so that they can eliminate me. So that's why wakati nilielewa ya kwamba shetani anaweza akainua mtu kwa nafasi yangu ili kwamba amtumie kufanya kile ambacho ningefanya kuharibu ufalme, basi nikaamua kuendelea kufanya kile ambacho nafaa kufanya. So Paulo anasema kile ambacho nafanya nitaendelea kukifanya, kuwanyima nafasi watu kama hao. So there are many people who have been eliminated And substituted. And other people are using your grace to serve God in your position. And maybe the devil using them in your position to destroy the work of God. Because your service is not from the point of decision. You can decide what to do. You can decide when to do it. You can decide when not to do it. Because it's not a decision. And in fact, to the other point, to an extent, you are not doing it to God. You are doing it to people. Bwana asifiwe sana. So kama unafanyia watu, unaweza amua wakati utaifanya na wakati hautaifanya. Lakini kama unafanyia Mungu, it is in season and out of season. Bwana asifiwe sana. Aidha unalia, Mungu hataki kujua, kuna kazi alikupea. Aidha unahuzunika, kuna kazi anatarajia kutoka kwako. Aidha katikati ya mahali huko unapigwa vita, kuna kazi anataka. Is it a decision? Or you are doing it when you are happy? Bwana asifiwe sana. That's why sometimes tunazima moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa sababu mambo ikikosa kwenda vile tulikuwa tunataka, tunakosa kutumika. Mambo ikienda kinyume na vile tulikuwa tunatarajia, tunaondoka kwa njia ya Mungu. Because it's not a decision. Gani? Kwa sababu tumeongea tukakosa kusikizana kidogo, haupigi drum. Sasa ulikuwa unapiga kwa sababu tulikuwa in a good time. Or it's a decision that you made to serve God. And I hope you understand what I'm saying. Hallelujah. Tell the Holy Spirit to search you, to enter the place where you can think and rethink, why do I serve God? Na yule ambaye hajamake decision ya kumtumikia, jiulize, na kwa sababu nimekuwa kwa church, nimekuwa katika mambo ya Christianity for all these years, what am I doing for God? What a decision. Which work do you watch? Ni kazi gani ambayo unaangalia? Proverbs 3 verse 5, in all your ways acknowledge who? God. In whatever thing that you do, don't lean in your own understanding. Because there's a work, there's a great expectation that God is expecting from you. Angalia, ni vile tuna muda, angalia katika Isaiah chapter number 5, anazungumzia mzabibu ambao aliupanda yeye mwenyewe Mungu akapanda mzabibu vizuri. Isaiah 5, akaitengenezea vizuri, akaondoa magugu, akaweka fence, akaimwagia maji, akaweka fertilizer. Hakuna kitu kizuri ambacho hii mti ilikuwa inahitaji haikupewa. Lakini tunapatana siku ya mavuno na siku ya mazao. Bible inasema namna gani? Ilizaa mizabibu mwitu. Sasa mpaka Mungu anasema kujeni sasa hata nyinyi muamue. Anaita watu, kujeni sasa muamue. Hata ingekuwa ni nyinyi wenye hii mzabibu, mngeifanyia nini? Mngekata. Sasa wakati ambapo watu wamekosa idea, Mungu akasema now I have an idea what I'm going to do. The first thing that I'm going to do, na nitaenda kuondoa fence. Na unajua fence ikiondoka sasa una security ya kiroho. Wanyama wote wanaweza wakaingia. Bwana asifiwe sana. Now, are you serving God for the point of decision or you are serving God as a by the way? Ile kitu ambacho unafanya, unaweza ukawa ni uamuzi umefanya, nitaendelea kukifanya. I will continue being in the mountain of prayer. Either my prayers are answered or not, but I made a decision to pray. Nothing else. I want us to be the carrier of the programs of the heavens in the point of prayer, in the place of prayer. I will continue to persist in prayer. I will continue to call God. I will continue to fast. I will continue to be in the exercise and the mandate to make sure what is happening is the will of God. Is it from the point of decision? Have you made a decision to pray? Have you made a decision to serve God? Unajua sasa kama una burden, kama una uamuzi huwezi kuwa na burden. If you have not a decision, you can't have a burden. Unaweza kula na ulale vizuri. Hata wakati mambo inaharibika, it's not none of your business. Hata wakati jina la Kristo linadharauliwa karibu na wewe, it's none of your business. Kwa sababu sasa ni uamuzi umefanya kumtumikia. Wewe ile uamuzi unakuwa nayo ni kukuja church. Bwana asifiwe sana. Na kununua nguo ya church, si ndio? Sinunua nguo Ya church. Hey, kaka ni kega kanitha. Hii ni mzuri ya kwenda church. Ndio? Ukienda pale, basi hii ni mzuri. Hii inaweza enda church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. But what is God expecting from you? Do you know what God is expecting from you? In the point of decision. In the point of decision. 2 Peter 3:17. 2 Peter chapter 3 and verse number 17. Let's move faster. The message was very simple. Don't serve God casually. 2 Peter chapter number 3 and verse number 17. Are we there? Peter is also saying something. Anasema, you therefore, beloved, since you know this beforehand, be aware lest you also fall from your own what? Steadfastness, being led away with the error of the wickedness. Since you have been warned, kama vile ambavyo mlionywa kutoka mwanzo na mnajua haya mambo, be very careful katika kusimama kwako. Unaona vile ambavyo umesimama, unaona vile ambavyo unajitoa. Kuwa makini sana, kwa sababu kama sio uamuzi umefanya vizuri, unaweza ukaondolewa katika mfumo wa uovu, unaweza ukaondolewa katika nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo Peter anasema ya kwamba be warned and be very careful in your steadfastness, katika hali ya kusimama katika Mungu, katika hali ya kusimama katika mambo ya kumtumikia Mungu, because if it is not a decision that was strongly made from your heart, you can easily be carried away. You can easily, hiyo ni kitu rahisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna mambo yanaweza yakakubeba na ukasahau kuna kazi ulikuwa unafanyia Mungu. Kuna mambo yanaweza yakakuwa busy sana nayo hata upatikane katika mambo ya Mungu. Kuna wakati ambapo mambo unaweza kuwa make a decision. Wacha ikuwe uamuzi. A strong decision in your heart. Hata kama ni nini inaweza fanyika, hauwezi kuondoka katika hiyo njia. Hata kama ni mambo gani inaweza tokea, hata kama ulikuwa unatarajia nini, lakini ukapata negative result, you not be carried away by what you are going through. But you can stick into a decision of serving God. Either people are following you or not, but because it's not people that made you decision. Si watu walikufanyia uamuzi na si watu walifanya muamue. It is God that was serving. Hallelujah. And the Bible says, hata wakati ambapo wamekosa kutumika, anaweza akainua mawe. So God does not look the multitude. He is after the heart that has decided. The heart of a man is very deceitful, and it is he beyond cure. Who can heal it? Anasema, I the Lord searches the heart and examine the mind. So before God pays, he comes to the point of decision. Hii kitu ulifanya mzuri, lakini mimi naona hukufanya kutoka kwa uamuzi. So hawezi akalipa. Anakuja na examine the heart, alafu ana test the mind. Bible says to pay each one according to his decision, according to his deeds. Kulingana na kile ambacho amefanya, kabla Mungu alipe, anaangalia decision. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mungu anaangalia uamuzi. Ni uamuzi gani ulikuwa umefanya? Hii kitu unafanya umefanya mzuri leo, lakini haiko ndani yako. Do you know there's a person who can be given an opportunity even to teach the word of God na afunze without precision, na neno iingie katika mioyo ya watu vizuri sana, lakini si uamuzi iko ndani yake. Are you understanding what I'm saying? Bwana asifiwe. 2 Timothy 3:14. Paul is telling Timothy something that is very important here. Anamwambia, but as for you, Timothy, continue with what you have learned. Continue With what you have decided to do as for you. So ni kumaanisha kwamba kuna mambo inaweza kuja hata kama uko katikati ya mambo inakaa namna hii. Do you know there are people that make a decision based on the situation? But that the decision is not permanent, it's not long term. For example, when you are in GSU Chapel, this is an example. This is an example. You can be given an opportunity to do something. You have been elected or chosen or given a mandate to do something. Then, kwa sababu umepatiwa ile nafasi, unaamua vile utakuwa unaifanya. Kwa sababu umepatiwa nini? Ile nafasi. Maybe a position of leadership. Unakaa una make a decision vile ambavyo utakuwa unafanya kwa sababu umepatiwa that opportunity. Na kama kwa sababu umechaguliwa. Lakini ile siku umemake hiyo decision kwa sababu umepatiwa nafasi, unafanya vizuri, vizuri, vizuri. Lakini ile siku utaondoka katika hiyo position, mambo ambayo ulikuwa unayafanya mazuri yote yanaondoka. You are no longer committed. You are no longer in the service. You are no longer for God. Because ile kitu ulikuwa unafanya, ulikuwa unafanya kwa sababu ulikuwa wapi? In a position. It is not from the decision. For example, you are a praise team here. Sasa tumia there. You are praise team here. For example, tunasoma eh? Hii si mahubiri, we are learning. You are praise team here. You are serving God because you are what? A praise team in GSU Ruiru Chapel. Then a time comes, you are out of this place. Mahali utaenda, you are not a praise team there. So ile vitu ulikuwa unafanya because ulikuwa kwa praise team, yote inakuwa waste. You know, because it was not a decision in you. Ulikuwa unafanya kwa sababu ulikuwa unapewa nini? Nafasi ya kufanya. Endelea. So you can serve God for many years, but without a decision. And one thing that God does to see whether you have made a decision, and isolate. God isolates you to test the strongness of a decision. How does God do that? Anakueliminate from the people that have been used. Number one. Number two, anaweza kueliminate from the environment that is backing you. Because there's an environment that can back you to serve God. You can be backed by the environment. The environment is so conducive for you to serve. The environment is so good for you to serve. So what God will do before he pays you, he will isolate you and take you out from that environment that has been favoring you. Akupeleke kwa environment ingine ambayo haikuruhusu kufanya hiyo kitu. Aone ama utaendelea. Wakati unaendelea, look at Paul and Silas. They were not only singing in the church, they also sang in the prison. Hallelujah. So the decision to sing the praises and hymns to their God was not just because they were in church. It is a decision they had made to do so. Either they are in prison, either they are in fire, either they are in the bed of dying, either they are rejected or accepted, whether they eat or they don't eat, whether they go hungry or they go happy, whether they die or live, is a decision we will sing to our God. It was a decision. So hata wakati ambapo walishikwa kwa sababu ya kuimba, wakapelekwa gerezani, walisikika wakiimba. And you know what? Even the prisoners were listening. Make a decision to serve. Because you don't know who are in need of you. Bwana asifiwe sana. Moses was anointed. I want to finish. Moses was anointed. Lakini wale watu walikuwa wanahitaji mantle ya Musa hawakuwa kwa upande ya kwao. So this place might be a training for you. Lakini wale Mungu amesikia kilio chao na anataka kukutuma wewe, haujui wako wapi. Wanaweza kuwa wako Moyale, wanaweza kuwa wako Garissa. Hapa ni training tu. Then God will take you where you are needed. Bwana asifiwe sana. So don't be confused. Serve God. Make a decision. Uambie Bwana, hata kama niko GSU Ruiru Chapel, I will continue to serve you. Hata ukinitoa hapa, nitaendelea kukutumikia. Hata nikijipata mahali watu hawakujui, nitaendelea kutumika. Hata nikijipata katika maeneo ambayo watu wana compromise. Angalia Bible inasema nini kuhusu Loti. The Bible Says he was in Sodom and Gomorrah, katikati ya uovu, lakini aliweza kuinua wasichana virgin. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katikati ya uovu alipatia Mungu kitu kizuri, alizaa mazao ambayo yalikuwa matakatifu mbele za Bwana, hata kama katika mazingira ambayo hairuhusu utakatifu, alisimama. Do you think you can be able to survive if God takes you from that condition and environment that you are serving God in? Do you think you can survive? Do you think you can be international? Or you are just compromising? Hallelujah. If you can compromise in your room, mahali unalala, you can easily compromise. What do you think you can do when God exposes you? This is an injection for people that think they have calling. If you think God has called you, it's not just the plate in the table. There's a cost to pay. Kuna gharama ya kulipa. Na gharama ya kwanza ni kufanya uamuzi. Na gharama ya pili ni kusimama peke yako. Kwa miguu yako mwenyewe. Wacha kwenda na umati. Simama peke yako. Don't follow the address. Don't follow the multitude. Stand alone. The Bible says, Paul anaambia Timothy, present yourself before God as a approved soldier. You yourself. Sio nyinyi. Bwana asifiwe sana. Anamwambiaje? But you must continue in the things which you have learned and been assured of, knowing from whom you have learned them. You must. Kama ni kitu unataka kuona mazao yake, na kama unataka kwenda mbali katika ministry, you must continue with the things that you have learned from Christ, from the apostles, from the right doctrine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Tusalimiane hewani. Hata wale hawajafanya uamuzi mzuri tusalimiane. Make a decision. Make a decision, Baba. Make a decision. From today, go and sit down. Na uambie Mungu, this is what I've decided to do. Angalia kina Shadrach, Meshach na Abednego. Watu ambao walikuwa wamefanya very good decision. Waliambia mfalme, listen, we don't serve because God saves us. We don't serve because we receive everything that God has promised. We don't serve because kile ambacho tunaomba anatupea. No, hata leo, hata asipotuokoa hatuondoki, kwa sababu serving our God is a decision that we made. Na hata ukitutisha na moto hatuwezi ondokea, tutaendelea. Acha tuugue, lakini hatupanduki. Hii ni uamuzi tulifanya, and we know the cost, what it has costed us. Hallelujah. Sasa wewe unafanya kauamuzi kidogo hii wiki, hii wiki ingine unafanya kingine, hii ingine unasahau. Hauna long term decisions. Come on. Hauna long term decisions. How long have you prayed consistently? How long? Bwana asifiwe sana. Ukiomba consistent labda wiki moja, hiyo ingine hata umesahau ulikuwa umeamua. Utakuwa unaomba. You forget and you quit for the place of what? Decision. It is not strong. 2 John 1 verse 8 as we wind up. 2 John chapter 1 and verse 8. And as you continue, tell the Holy Spirit to help you to make a decision. God is looking for blind and strong soldiers and the men and women that he can trust with his grace and anointing. Because we are in the days of deceptions. And God is looking for people that he can entrust with his grace, with his kingdom, with his secret. Brave people, courageous men. Look to yourself, not to others. Jiangalie vizuri, that you do not lose those things we want for. So you can easily lose. Look at the scripture. Haikuambii uangalie church, haikuambii uangalie watu, inakwambia ujiangalie wewe mwenyewe. So kuna uwezekano usipojiangalia vizuri wewe mwenyewe unaweza ukapoteza Na maybe unaweza poteza hizo vitu umeombea kwa muda mrefu. Just because you are not watching yourself well. You are not strong in the place of decision. Ukisema no, unasema no kwa sababu umekasirika leo. Lakini kesho ukifurahia, no inasahaulika. And you can compromise. There are people that make a decision, shallow, shallow decision. Kwa sababu wamekuwa offended, wanaamua mimi sita mambo ya watu, sitaki tena. Kwa sababu wamekuwa offended leo. Then ikifika Saturday, amesahau. Very weak decisions, shallow, shallow decisions. Lakini in your diary hakuna any written document ya kwamba kuna mahali mlikuwa katika mkutano na Roho Mtakatifu na ukakubaliana na hii. There's nothing. Nothing. Bwana asifiwe sana. Ni vile tu hatuna muda, kwani hamjaona wale watu katika Yeremia ambao walikuwa wameambiwa wasikunywe pombe na baba yao na wakamake decision, hatutawahi, mpaka Mungu akaamua kuwatest yeye mwenyewe. Akatumana, ende waambie wakunywe. Wakaenda wakamwambia nabii, sikiza, sisi tuliamua, so hata kama ni Mungu ametumana hatupanduki. That's a decision ambayo mpaka ili attract mbingu. Haujaona another example katika Genesis chapter number 5 and verse number 11. I mean 11:5. Those men who decided to build a tower. The Bible says if men, mpaka Mungu mwenyewe alikuja kuangalia and haikuwa imejengwa, but the decision in them ilifanya Mungu akuje, na Mungu akamake comment akasema, surely if men agrees like this, nothing can be impossible with them. Sasa kama Mungu mwenyewe analeta maoni kwa uamuzi, wewe na wewe unashindwa kufanya uamuzi wiki moja na usustain. Bwana asifiwe sana. The Bible says, blessed are those who hunger and thirst for God, for they shall be fed and satisfied. What is your anger? What do you hunger for? Do you hunger for God? Ama una hunger for money? Una hunger for love from men? What is your anger? Is it anger to know Christ? Is it anger to walk in holiness? Is it anger to live for Christ? Is it anger to be persecuted because of God? Do you have that kind of anger in you? And yet want God to use you? Mungu atumiange vitu ambazo hazijaandalika. Uh-uh. Unaweza ishi katika practice room and you never be manifested in the place of authority. Because two things that we receive from God is ability and authority. Two things. By knowing God, you receive ability. In prayer, we receive authority. Two things. So in the line of understanding, God gives you ability to do things beyond men. In the place of prayer and persistence, God gives you authority over the things that conquer men. That is the place of authority from the point of decision making. James 1:2, tumalize. James 1:12. James 1 verse 12. Nimemaliza. Ya leo. God make a decision. Hata ukiwa umekaa hapo tu, unaweza ukajiuliza maswali. By the way, hii miaka yote tangu nijue Yesu, ni uamuzi gani nimewahi fanya surely kwa sababu yake? Hata ukiulizwa nini umeacha kwa sababu yake, hakuna. Ni kwa sababu environment haikuruhusu. Blessed is the man who endures what? So are you praying for blessing? This is the kind of blessing now. So if you endure temptation, you're already blessed. For when he has been approved, who do you think approves? Who do you think approves? We can praise you because you praise that thing well, but you cannot approve you before God. We cannot. Bwana asifiwe sana. Hata nihubiri vizuri namna gani, hata niwafunze vizuri namna gani, you cannot approve me before God. The only person who can approve me is God after how much I have endured temptations. Then God will approve me. God will approve you. Hallelujah.
Every day. Baba, niruhusu niishi. Nimetangaza uhai katika huduma yangu. Nimetangaza uhai kwa watoto. Nimetangaza uhai kwa watu wetu. Hawataangamia. I speak life over my business. But the life comes as a cloud after God has approved you. Don't pray for it. It is a promise. God yetua. Huwezi kuwa unaomba life na unaanguka kwa temptation kiujinga ujinga. And want life. Let God approve you. Now say now, my son, my daughter, I have been watching you. I have been seeing the things that you have been going through, and you have not denied the faith. You have not denied me. You have not denied me. You have not ashamed my name. Now, because of this reason, I give you life in abundance. Oh my, which the Lord has promised to those who love him. Tusimame kwa miguu yetu. If you know, you know. Make a decision to serve God. Make a good decision for God. And not only in serving God, also in your life. Be principled. Hallelujah. Be principled. Kuwa na principles of how you handle yourself. Be principled. Because I see here we are all young generation. Be principled of how you handle your life. Because there's no rehearsal for life. What you do today will determine your tomorrow. And let me tell you, your yesterday is fighting to be alive today. So what you do yesterday, what you did yesterday, what you are today. Paul said, I continue doing what I do. Make sure you know what you are doing, so that you make a decision either to stop doing or to continue doing. Because what you are doing now might not affect you today, but a day is coming when that seed will grow. Bwana asifiwe sana. Kile unafanya leo kiwe kibaya ama kiwe kizuri, na inatoka kwa uamuzi wa moyo wako. Wacha nikuambie, it's a matter of time. Mbegu haikaangi kwa mchanga milele. Iko siku hatutajua kile unafanya, lakini iko siku mbegu itamea na ianze mazao. Hautaweza kuficha mazao, lakini mbegu unaweza ficha.